Wangu, si unajua kwamba mzee Ndesanjo na mke wake walikuwa na safari ya kwenda msibani? Sasa habari iliyokuja sasa hivi, simu niliyokuwa naongea nayo hapa, nilikuwa naongea na polisi, anasema kwamba yuko eneo la tukio kule, wamepata ajali, wako maeneo ya Kidatu. Umeona? Kwa hivyo sasa sielewi tunafanyaje, kwa sababu anachosema yeye ni kwamba yule mama Joyce ameumia sana. Sasa sijui tunafanyaje, mme wangu.
Ah, yani hapa hakuna cha kujiuliza tena, inabidi twende haraka iwezekanavyo.
Kwa hiyo tufunge safari ya Morogoro saizi?
Ndo maana yake sasa, wale si hawana ndugu? Au ulikuwa unataka kufanyaje kwa mfano?
Kaka, wasiwasi wangu mimi ni hawa watoto. Watoto tutakaowaacha hapa tunawaachaje?
Ah, hilo halina shaka, tutawaacha na dada yao. Dada yao huyu anatosha kabisa kuwaongoza. Tuwai, twende tukawasaidie hao.
Basi sawa mme wangu, ngoja nijiandae. Jamani, dunia sasa hivi jamani, mbona majanga yanazidi? Yaani hata kama ndio shetani basi anajua kutunyanyasa jamani. Yaani wameondoka hapa wenyewe na amani kabisa, hata huwezi kudhania. La, Mungu awasaidie jamani, wapone.
Ndio hivyo mke wangu, dunia mitihani mingi. Yaani hapo mtu huwezi ukapanga, hakuna mtu anayepanga kupata matatizo, lakini akitokea kama hivi, Mungu anasema tushukuru kwa kila jambo. We twende, Mungu atatusimamia.
Mme wangu, mi naona kama vile nimfuate daktari huko huko, au twende basi huko wodini tukawaangalie huko huko. Manake hapa sasa tutasubiri mpaka saa ngapi?
Ah, mke wangu usiwe na haraka, we subiri upewe utaratibu, anakuja sasa hivi nesi.
Mwenzangu, yani hata watoto wao najua sijawaambia kama wazazi wao mpata ajali. Nimewaficha tu ili tujue kwanza nini kinaendelea.
Sasa kama nilivyotangulia kuwaeleza, hali waliofika nayo hapa ilikuwa ni mbaya sana. Huyu mama ameumia sana sehemu ya kichwani, na kwa hivyo hata kama akiamka kuna uwezekano kabisa wa kushindwa kukumbuka chochote kitakachokuwa kinaendelea, hata kuwa na kumbukumbu tena. Lakini mme wake alifariki kabisa, ameletwa hapa akiwa tayari ameshafariki. Kwa hivyo hali ilivyo ndiyo hivyo.
Sasa basi, nilikuwa naomba jambo moja, labda tungewahamishia hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi.
Umeniwahi tu, ndicho nilichokuwa nataka kuwaeleza. Ni muhimu ahamishiwe hospitali ya Muhimbili.
Nimemkumbuka sana baba. Bora hata singeenda kwenye hiyo safari, bora hata angebaki tu nyumbani, angetuma tu basi hata hela, kwani baba hatutaweza kumwona tena.
Usilie mdogo wangu, siku moja tutamwona baba. Mama akirudi kutoka hospitalini akishapona vizuri, tutaishi naye kwa amani. Maisha yetu yatakuja kuwa mazuri kama ya mwanzo. Tutarudi nyumbani kwetu.
Kwani dada, kana tukwenda tukamwona mama sasa hivi?
Hapana mdogo wangu, hatuwezi tukamwona leo. Kule hospitalini hata haruhusiwi mtoto yoyote yule kuingia, labda mpaka mama akianza kupona, labda ndo tutaweza kwenda.
Nasikitika sana kwa msiba wa mke wangu, na huzuni sana, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa tumezika salama na hakuna baya lolote lingine lililotokea. Hata hivyo, yote namwachia Mungu. Ila mbona sijamuona rafiki yangu mzee Ndesanjo kwenye msiba? Na yule ni rafiki yangu mpenzi sana. Kwa kuwa narudi Dar es Salaam sasa hivi, acha niende nikamuone nyumbani kwake, labda anaweza akawa anaumwa.
Kwa hiyo mimi leo nitaruhusiwa kuingia hospitali nikamwone mama?
Ndiyo, utaruhusiwa. Wewe twende tu.
Karibu.
Habari yako mama?
Salama tu baba, karibu.
Asante sana. Nimefika kwenye hiyo nyumba ya jirani yako hapo, naona imefungwa na wenyewe hawapo. Labda ningepata kujua kama labda una taarifa yoyote walipoenda labda.
Aha, hapo kwa mzee Ndesanjo.
Ndiyo, hapo hapo.
Aha, ni kwamba mzee Ndesanjo na mke wake walitoka hapa wakaondoka wakaenda kwenye msiba Morogoro. Walikuja kuniaga mimi hapa na wakaniachia watoto wao wawili, Joyce na Joni, niwaangalizie mpaka watakaporudi kutoka msibani. Lakini sasa tukapigiwa simu jana na askari polisi, akanipigia akasema wamepata ajali, kwa hivyo mzee Ndesanjo amefariki dunia na mke wake mama Joyce ameumia sana, yuko hospitali, ameumia sehemu ya kichwani na amepoteza fahamu mpaka saizi hajazinduka. Hivi hapa tulikuwa tunajiandaa mimi na mtoto wake huyu Joyce tuende tukamuone hospitali sasa hivi.
Aha, maskini ya Mungu. Basi tuongozane wote twende tukamuone hospitali.
Aha, ah, Mungu wangu, kwa kweli rafiki yangu mpenzi. Ah, basi naona tuongozane wote twende hospitali tukamuone.
Basi sawa, twende tu tuongozane pamoja.
Ulisema amelazwa Muhimbili, si ndio?
Ndiyo.
Haya, tumefika, twende.
Sawa. Hapana, tusisubiri hapa, twende moja kwa moja wodini.
Aha, sawa sawa. Mrs. Ndesanjo, unaendeleaje na hali yako? Halo?
Habari yako?
Salama. Samahani, nimekuja kumwangalia Mama Joyce, lakini naona namuongelesha hanijibu kitu chochote.
Aha, Mama Joyce amepata fahamu, lakini hakumbuki chochote bado. Hana kumbukumbu ya chochote na hawezi kuongea. Mngemwacha tu apumzike kwanza.
Aha, da, basi sawa. Nafikiri tutarudi tena kesho.